Moja kati ya kitu ambacho kimewashangaza na kuwafurahisha watu wengi sana, ingawa bado maswali ni mengi, watu wakiwa wanajiuliza mtumishi ndoa yake ilikuwa lini? Ni kuhusiana na hii couple mpya, new couple in town, ambayo wengi walikuwa hawajaizoea kuiona, lakini nilikujuza kwenye video zilizopita kwamba huyo ndiye anayemnyoshea pasi, anayempikia chakula mtumishi na kupata nguvu ya kwenda kuhubiri neno pale madhabahuni. So bana, tunajua jana iliandaliwa tamasha kwa ajili ya kusherekea siku ambayo Wakristo wengi wanaisherekea, yani siku ya Pasaka, siku ambayo wanasherekea kufufuka kwa Yesu Kristo. So bwana, Tanzania sisi tuliandaa tamasha la mtoko wa Pasaka na tuliona maajabu yake. Kulikuwa na waimbaji wengi sana, Rose Muhando, Christina Shusho, Martha Mwaipaja, Kibonge wa Yesu, Zabron Singers na wengineo wengi kama kina Obby Alpha. Lakini tukio hilo lilihudhuriwa na viongozi pia wa kisiasa, lakini pia na wageni mbalimbali waalikwa, lakini pia wananchi walipata fursa ya kwenda kwenye huo mtoko wa Pasaka bure kabisa, huku Rais Samia Suluhu Hassan akiwa amelipia ticket na watu kuingia bure. Sasa bwana, moja kati ya kitu ambacho watu wengi siku ya jana walikuwa nakitolea macho ni kuhusiana na Mwamposa kuonekana tena pamoja na bidada ambaye anahitajwa kwamba ndiye mkewe. So bwana, hii ni couple ambayo sasa hivi inazungumziwa sana, huku watu wakiwa jamani, mtumishi mtumishi hivi. So bwana, tunaelewa kwamba ni watu ambao ni wazito nchi hii, so watu ambao wanafuatiliwa sana. Kwa hiyo bwana, kuonekana kwa Mwamposa siku ya jana kulitia baraka kidogo na watu kuweza kumzungumzia, kwa sababu si kila aliyekuja jana alikuja na mkewe. Hata tumeona baadhi ya waimbaji wakubwa wakija peke yao kwa sababu hawana watu wao wa pembeni, kama tukiona Christina Shusho, tukimuona Martha, tukimuona pia Rose Muhando, wao hawakuwa na partners wao. Lakini mtumishi mzee wa Arise and Shine yeye alikuja na mkewe, wakifurahia pamoja Pasaka pale, waliimba, walifurahi, walicheza, lakini pia walionyeshwa kufurahishwa na kile ambacho kilitokea siku ya jana. So maswali yalikuwa ni mengi na watu walikuwa wanajiuliza vitu vingi sana kwenye comment, na nilipitia comment kwa ajili ya kujaribu kuangalia fikra za watu tofauti tofauti, lakini swali kubwa tu linaloulizwa juu ya Mwamposa na mkewe ni kwamba watu wanajiuliza swali hili ambalo na mimi nimelileta hapa ili tuulizane, huenda labda kati yetu sisi kuna mmojawapo labda analifahamu, iwe kivyovyote vile. Wengi wanajiuliza kwamba mtumishi Bulldozer Mwamposa, mzee wa Rise and Shine, ndoa yake ilifungwa lini? Yani hili ndo swali wengi wanajiuliza. Sawa, watu wanasema tunamuona akiwa na mtu ambaye ni partner wake na ikitajwa kwamba ndo mkewe, lakini bado maswali yanakuwa ni mengi kwamba mbona hatujashuhudia harusi? Basi sawa, labda sisi sio wale watu maalum, lakini tungeona tu walau hata picha, kwa sababu Mwamposa ni mtu mzito kidogo, ni mtu mkubwa ambaye anaweza lolote likatokea na tukapata picha tu walau hata kutoka kwa watu tofauti tofauti kwenye sherehe, lakini hata picha hazijaonekana, hata tape clip yoyote ile haijaonekana kwamba walikuwa wanafunga ndoa ama wamefunga ndoa, huku wengi walikuwa wanajiuliza ama mtumishi maswali yalikuwa na ukakasi kidogo. So bwana, mimi sifahamu, sijui chochote, na mimi nikaamua nilichukue kama lilivyo, nilete kwenu kwamba wengi tunajiuliza Mwamposa kaoa. Hili ndo swali tunajiuliza, je, kama alioa kaoa wapi, lini, mwaka gani na ilikuwaje? Lakini tukumbuke kuna clip ambayo ilitrend na ndugu wa Mwamposa aliomba wale walioirusha ile clip waifute. Mule Mwamposa alionekana akimtambulisha mkewe na akasema amebarikiwa kupata watoto. Kwa hiyo Mwamposa ameoa na hao watoto kawapata ndani ya ndoa. So ni maswali ambayo wanajiuliza sana. Watu wanajiuliza, bwana vipi mtumishi, mbona kimya sana, vipi mbona azungumzi kitu? Lakini kwenye mitoko kama hii anaambatana na mtu ambaye ni mkewe ambaye anahitajika hivyo. So bana, Mimi pia nakuachia wewe. Hebu jamani, mwenye ushahidi atuambie ni lini alishuhudia hii ndoa ya Mwamposa na mkewe, ama mwenye jambo lolote lile kuhusu Mwamposa atuambie hapa kwenye comment section. Jamani, tunatamani kujua na sisi pia, walau hata pia kusikia tu chochote kile kwamba harusi ya Mwamposa ama ndoa ya Mwamposa ilikuwa siku fulani. So bana, mtu yoyote ambaye mwenye taarifa, hebu atujuze hapo kwenye comment section, atakuwa ametisha kinoma noma, ili tuepukane na utata na mambo kama haya. So bana, drop comment hapo, tutakuwa ametisha kinoma noma.